Consolidation. Sawa? No, tutaangalia support and resistance katika kipengele kingine cha pili ambacho tutaangalia support and resistance. Support and resistance ni nini na inafanyaje kazi? Okay, turejee katika kitabu. Wanazungumzaje support and resistance? Support is the level where the price find it difficult to fall below until eventually it fall to do so and bounce back up. Hii ni support. Resistance is a level where the price find it hard to break through to rise above until it falls and it pushed back down. Sawa, hiyo ndio resistance. Ni pale price inapopata wakati mgumu wa kuendelea kupanda na inafikia wakati ina reverse. Sawa, lakini tutakuja kuangalia ni vitu gani ambavyo tunatakiwa vizingatie unapo draw support line zako. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu tumeshasoma market trend na nimeelezea market trend jinsi ambavyo ina move, vyepesi sana kuja ku identify support and resistance kwa sababu market trend unaifahamu. Okay, twende katika real chart na nielekeze namna ambavyo unaweza kudraw support line yako na resistance line yako. Hii ni time frame ya H4 na trend ya hii price tukiangalia vizuri hapa unaweza mkaelewa kwamba ni trend aina gani. Tukisema tuchore line yetu hapa kutoka kwenye eneo la support kama hili, naweza kuona yes, hii unaweza kusema ni uptrend, then hii ukasema ni downtrend. Unaweza kuwa uko sahihi kabisa kwa sababu hii line au hii trend line ina identify trending ya market. Hii ukasema ni uptrend, hii ukasema ni downtrend, lakini hatuangalii hivi kwa kuchora tu hizi line, lazima tuangalie, je, vigezo viliweza kufikiwa. Hii unaweza ukaweka support yako hapa kama ikikupendeza, lakini pia unaweza ukaweka resistance yako hapa kwa sababu ndio highest peak kwenye market. Kiujumla tu hivyo unaweza ukaweka hivi kwa ukasema hii support, hii ni resistance, lakini nataka nikuelekeze namna nzuri ya kuweza kudraw support line na resistance line. Hatua ya kwanza kabisa ambayo wengi huwa wanafikiria kwamba ni time frame ipi ambayo ni nzuri kudraw support line na resistance line. Which time frame is the best for the support and the resistance? Hapa ndilo swali ambalo wengi nafikiri mmekuwa mkilitegemea. Je, ni time frame gani ambayo ni nzuri zaidi ya mimi kuweza kudraw support line na resistance line? Okay, ngoja nikwambie. Kila mtu ana upendeleo, lakini mimi sita base katika upendeleo wa kipi ambacho unatakiwa ukifanye. Lakini mimi ninachoweza kusema time frame ya H4 na time frame ya daily na time frame ya weekly ni moja kati ya hizi time frame ambazo ni traders wengi wanapenda kuzitumia katika kudraw support line na resistance line. Zipo time frame tatu ambayo ni H4, daily na weekly time frame. Zote ni time frame ambazo ni nzuri zaidi katika kudraw support na resistance. Mimi napenda sana kutumia time frame H4 na time frame ya weekly kwa sababu time frame ya H4 inanisaidia mimi kuweza kuignore zile noise ambazo unaweza kuwa umeziona katika daily au katika weekly, kwa sababu time frame H4 ni time frame ambayo inachukua candle sita tu kwa siku kufunga. Kwa hiyo ni vyepesi kujua movement ya pair yangu au chati yangu itaendaje kwa siku nzima. Kwa hiyo ni katika time frame H4 basi inanipa nafasi nzuri ya mimi kuweza kuignore zile noise. Nikutolee mfano, tunapochora support Line na resistance line, wengi tumesoma na tunafahamu kwamba line yako au kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuja katika kubadilisha. Tunasema unapotaka ku draw support line na resistance line, lazima u turn on to the line chart. Lazima chart yako iwe katika mfumo wa line chart na usiwe katika candlestick. Japo kama wewe ni intermediate trader unaweza kutumia candlestick chart kwa sababu ni mzoefu na umetrade muda mrefu, lakini kwa wale ambao ni beginners trader ndio mnaanza biashara ya forex, ni vizuri sana ukaturn to the line chart ili uweze kuweka zone zako vizuri. Kwa hiyo hatua kwanza nitaweka hapa kama support yangu, na hatua ya pili nitaweka hapa kama resistance yangu. Sawa. Support ni ile point ambayo price imefika kwa muda eneo hili. Sawa, ni eneo ambalo price ilishuka chini na kureverse. Hiyo unaweza kuweka support. Na kuna wengine wanaenda mbali zaidi, anaweza kuweka eneo hili hapa kama la support, bado sio mbaya. Mwingine akaweka hapa, mwingine akaweka hapa, kutegemea na uhitaji wa mtu. Lakini mimi nataka nikuelekeze njia ambayo ni sahihi zaidi ya kuweka support na resistance line yako. Kitu cha kwanza kabla ya kuweka support, angalia umbali wa main support yako na price ilipo. Kwa mfano, main support yangu mimi ni hii hapa, lakini price yangu ilipo ipo huku. Itachukua muda gani price yangu hapa ilipotoka mpaka ije katika ile eneo, mpaka ije ifike katika hili eneo? Itachukua muda mrefu sana. Itachukua muda mrefu sana price yangu kufika katika hili eneo. Lakini pia tujaribu kuangalia hili ni eneo langu la support. Je, nikitaka kuweka eneo langu la resistance, resistance yangu iko wapi? Iko hapa. Je, nikichukua line yangu nikaweka hapa juu, price yangu itachukua muda gani kufika katika hili eneo la resistance? Unasema kwamba itachukua muda mrefu kidogo price kuja kufika katika hili eneo la resistance. Okay, hiyo ni hatua nzuri, ni hatua nzuri sana. Umefahamu hilo kwamba price itachukua muda mrefu kufika katika hili eneo. Sasa mimi nakushauri kitu kimoja, kuwa na ufahamu kwamba resistance iko wapi, ambayo ni main resistance, na main support iko wapi, ni jambo jema, kwa sababu price haiwezi kadondoka tu katika wakati huu ambao umefanya analysis na price ikafika katika ile eneo, unless otherwise huwa unahitaji kufanya forecasting. Forecasting ni nini? Forecasting ni namna ya kupredict price in future, ndio forecasting, kuweza kupredict kwamba price itafika huku, hiyo inaitwa forecasting, sawa? Au price itafika huku, hii ndiyo inaitwa forecasting. Natamani kuendelea kuelezea zaidi, lakini kwa sababu level iliyopo ni level ya beginners, nitawachanganya, nitawaconfuse. Lakini forecasting ni ile namna ya kupredict future kwamba price iko hapa basi itafika huku. Hiyo ni hatua nzuri sana. Sasa hatua za kuweka support line na resistance line, hatua ya kwanza ni kuitafuta main support ambayo main yetu support iko hapa, sawa? Main resistance iko hapa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ili uweze kuidentify support na resistance, lazima uzijue main support and the main resistance ziko wapi kabla ya kuja kuanza kuweka minor support na minor resistance. Hatua ya kwanza umeshaimaliza. Hatua ya pili ni kuja kuidentify wapi price ilipo. Price yetu ipo katika hili eneo, ni vizuri sana. Minor support iko wapi? Minor support yetu ni hii hapa. Angalia left. Je, kuna pulling back yote? Kuna area yote ambayo ina consolidate katika hili eneo? Kama ukiliona basi njoo weka support, kwa sababu pia hili ni eneo lako la support. Price iliposhuka hapo ilipofika ndio tunaita support, kwa sababu price inashuka. Lakini kama price ingekuwa inashuka kama hivi, 1, 2, 3, 4, na unaona price inashuka, hii huwezi kuweka hapa, line yako ya support huwezi kuweka wakati price inashuka.
Kwa sababu hii bado haijawa support, price inafanya continuation still, unless kama price ingekuwa ime reverse katika hili eneo ikapush up, basi hii ungeweza kuita support. Sijui kama tumeelewana vizuri. Hii ungeweza kuita support, lakini price ikiwa inashuka kama hivi, kama hapa, hii huwezi kuita support kwa sababu still bado price inaendelea kushuka. Utaweka support tu kama price ita reverse, ndipo ambapo utakuja kuweka support. Kwa hiyo tukija kuangalia sisi hapa, price ilishuka hapa katika ile eneo ika reverse. Kwa hiyo hapa tuna uwezo wa kuweka support line yetu vizuri. Okay. Hatua inayofuata tayari tumeshatambua namna ya kuweka minor support. Tumeweka minor support yetu. Tunakuja kuangalia price ipo sehemu gani, price katika eneo hili. Je, inataka kupush up? Hatujui. Na kama ina push up, basi inabidi tuitafute minor resistance kwenye market. Kwa hiyo inabidi tuitafute minor resistance katika market, sawa? Lakini kabla tujaendelea, naomba niwaambie jambo moja guys. Kama hujasubscribe kwa YouTube channel, bonyeza alama kengele hiyo hapo chini, kisha subscribe. Pia turn on notification ili wa kwanza kutazama video zangu pindi ninapoziweka. Kwa hiyo hakikisha una subscribe. Zipo video nyingi unaweza kuangalia zozote zile ambazo unapenda, basi hakikisha una subscribe, una like, una comment. Kama una swali unataka kuuliza, kama kuna jambo lolote ile ambalo unataka ushauri, kama unahitaji training, kama unahitaji booking, basi hakikisha kwamba unanicheck kwa namba 0788 127 635. So guys, tuangalie minor resistance. Minor resistance yetu ni ipi? Tunafahamu price inapokuwa inashuka katika eneo la downtrend, sawa? Price inapokuwa katika downtrend, tuna zile levels ambazo niliwaelekeza katika upande wa market trend. Niliwaambia price ina create lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Kwa hiyo katika market naweza nikasema kwamba sorry, katika market naweza nikasema lower low katika downtrend yetu ni hii hapa. Lower low katika downtrend yetu ni hii. Katika zile principles za market trend, kwa sababu ni lower low, hii ni lower high, si ndio? Okay. Previous level yetu ambayo ilikuwa ni lower low ni hii hapa. Sawa? Hii ni lower low. Lower high yetu ilikuwa ni hii hapa kwenye market. Sijui kama tunaona vizuri. Sasa tunapokuja kuitafuta minor resistance yetu, tunapokuja kuitafuta minor resistance yetu, lazima tuangalie previous level yetu ilikuwa ni ipi. Pale price ilipo break. Price ukiangalia ime break hii level na hii level ilikuwa ni support, ime turn to resistance. Kwa hiyo tunakuja kuangalia eneo letu la minor resistance ni hili kwenye soko, sawa? Kwa sababu hii hapa kabla ilikuwa ni support, price ikapanda ika create lower high, then iliposhuka ika break. Kwa hiyo support turn to resistance, sawa, na resistance turn to support kama ambavyo tulisoma kwenye basic, sawa. So tunakuja kuangalia minor resistance yetu ni ipi. Minor resistance yetu itakuwa ni hii kwa sababu hii ndio resistance yetu, ndio ambayo kama price itapush basi itakuja moja kwa moja mpaka kwenye hili eneo, sawa. Kabla ya kureach kwenye hili eneo huku juu, lazima kwanza itaanzia kwenye hili eneo. Kwa tuna levels mbili ambazo tunategemea, ambayo ni hii hapa level, lakini pia na hii level nyingine hapa. Zote hizi ni resistance zetu, zote hizi ni minor resistance zetu kwenye soko, sawa. Kwa hiyo sasa tuna minor support, tuna minor resistance, sawa. Kwa hiyo hata huku pia unaweza kutafuta minor support nyingine ukaiweka hapa, ukaangalia hii level, hii level, basi hii hapa pia level itakuwa ni minor support kwa sababu tunaangalia previous level. Previous level ambayo hii ilikuwa ni high low. Kwa hiyo hii ndio inageuka kuwa support yetu, kwa sababu huku hatuna future, tunajitahidi kuitafuta future either up or down. Kwa tayari hapa tunakuwa tumeshapata minor support na minor resistance. Kwa ukija kutana katika candlestick unaweza ukaelewa kabisa kwamba sehemu ambazo umeweka zoni zako ni sehemu ambazo ni sahihi. Unaweza ukaweka hizi rectangle, lakini hakikisha kwamba usiweke zikawa kubwa kuzidi zaidi ya wick. Na mara nyingi tunaweka hizi rectangle kwa ajili ya ku cover zile wick rejection ambazo zinakuwa zimetokea. Kwa mfano, unaweza kuona eneo kama hili hapa nimeweka rectangle kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haizidi, kwa sababu hii pia na rectangle unaweka kama mfano wa support, lakini lazima ujue sehemu gani ambapo unaweka. Usiweke kawa kubwa sana, kwa sababu itapoteza uhalisia wa zone na utashindwa kujua ni wapi price inakuelekea. Kwa hiyo kama kuna wick, basi unaweza ukawick na ukacover hizi wick, kwa maana inakuwa ni sehemu mojawapo ya zone. Na kama ukiangalia hapa pia nimefanya the same. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi na ukaonyesha prediction yako. Kwa hiyo kama price itapanda, basi itapanda katika eneo, lakini pia usisahau kwamba price ilipo create support katika hili eneo, hii ilikuwa ni lower low, price ikaja juu, hii ndio highest peak kabla previous level, ika create lower high, sawa. Kwa sasa unachotakiwa kukiangalia, je, sasa hapo tunaingia kwenye upande mwingine, upande wa kuangalia upande wa kuangalia tunaita upande wa kuangalia, upande wa kuweka upande wa kutafuta setup, sawa. Kwa hapo utajaribu kuangalia, je, kama price itapanda basi itapanda mpaka kwenye eneo la resistance. Ina maana kwamba utafanya prediction yako kama hii kwamba kama itapanda basi price yangu itapanda mpaka eneo la resistance, labda support yako ukaweka stop loss yako weka hapa, take profit yako utaweka hapa. Lakini pia the same vile vile kama unafanya prediction ya price yako inashuka, basi ukachukua hii line ukaweka hapa kwamba price yangu mimi najua itashuka, lakini haitazidi hili eneo ambayo ni previous level ambayo ilikuwa ni lower high, basi price yangu itafanyaje? Itashuka. Kwa kama itashuka, basi itakuja mpaka kwenye hili eneo. Kwa ndivyo hivyo ambavyo unaweza ukachambua vizuri ndani yako, ukafanya uchambuzi wako wa kuweka support line na resistance, kama ambavyo unaweza kuona chart yangu inapendeza na iko clear kabisa. Kwa huu ni mfano wa namna gani ambavyo unaweza kudraw support line pamoja na resistance line. Mwanzoni nilizungumza kwamba kulikuwa kuna maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, how to identify support and resistance, namna gani ya kuweza kuidentify support and resistance. In downtrend each lower low will be support, sawa, and lower high will be resistance level. Kwa katika upande wa downtrend lower low zinakuwa ni support na lower high inakuwa ni resistance. Lakini pia katika upande wa resistance inakuwa ni tofauti, ambapo tunasema kwamba high high ndio inakuwa ni resistance, wakati high low inakuwa ni support. Kwa hiyo katika uptrend inakuwa ni tofauti, lakini katika downtrend inakuwa ni tofauti. Lakini kwa sababu tayari nimeshaelezea namna ambavyo unaweza ukafanya analysis kwa kutambua support na resistance, basi ni vyepesi ukafuata hizi hatua, kwa sababu ni hatua ambazo ni nyepesi na unaweza ukazifuata bila changamoto nyingi. Support inatokea pale ambapo eneo lako au price yako inapofika katika eneo fulani na kuhitaji kupause na kureverse. Hiyo ndiyo namna ambavyo support inatokea. Lakini pia resistance inatokea pia pale pale price inapokuwa na push up na inahitaji kupause, kuchange direction, ndipo eneo la resistance kuzaliwa. Swali jingine ambalo nilisema ni which the time frame is the best for support and resistance. Which time frame is the best for support and resistance? Nimetoa maelekezo nikasema time frame ambazo ni nzuri na traders wengi wanapenda kuzitumia ni time frame H4, daily pamoja na weekly. Unaweza kuchagua time frame yoyote ile na ukaifanyia mazoezi. Kwa nini sasa mimi naipenda time frame H4 na sio time frame ya daily?
Naipenda time frame H4 kwa sababu inanipa nafasi ya kuweza ku predict future na nisiangalie zaidi au nisisubirie mpaka candle ya time frame ya daily au ya weekly ifunge ndio nipate confirmation. Kwa mfano, kama nimeona opportunity ya price kushuka katika eneo hili, nimeona rejection, ina maana itanichukua muda mfupi sana mimi, sawa. Kwa nini nimechagua time frame ya H4 kwa ajili ya uchambuzi? Ni kwamba time frame H4 mimi inaniruhusu, sawa, time frame H4 mimi inaniruhusu kupata matokeo ndani ya muda mfupi tofauti na time frame kubwa ya daily na weekly, kwa sababu time frame ya daily either nitasubiria nione labda bearish engulfing imefunga alafu ndio niweze kutrade bearish engulfing, wakati time frame H4, sawa, nitasubiria masaa 4 tu, bearish engulfing itakapofunga basi mimi nitaweza kuingia kwenye market na siku hiyo hiyo nitaweza kutengeneza profit. Wakati katika time frame ya daily nitasubiria siku nzima ifunge, then next day inayofuata ndio niweze kutrade na bearish engulfing. Au pia katika time frame ya weekly nitasubiria mpaka wiki moja ipite niweze kuona indication ya price, then niweze kuifollow. Sawa, either ni sell au ni buy. Kama price kwenye support basi itabidi nisubirie next week ili niweze kubuy. Kwa hiyo time frame H4 kwangu mimi ni nyepesi kuifanyia analysis na ni nyepesi pia kuiandalia setup kwa sababu inanipa matokeo ndani ya siku moja. Kama hapa nategemea price kushuka, basi sina haraka sana, nitasubiria masaa 4, masaa 8, then nitaweza kusell au kubuy kulingana na direction ya price inakoelekea. Hakikisha una subscribe our YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu kisha kubonyeza alama ya kengele, like, comment na share pia, ili uwe wa kwanza kutazama video zetu pindi zinapowekwa.